Mimi nashukuru sana. Kiufupi tu, maana tukiongea maneno mengi yataleta fitna. Kidhati tunapomuona Zuchu tunaweza tukasema tunatengeneza koo nyingine inayoweza kuja kusaidia mziki wetu upande wa kina mama. Zuchu namjua sana, na kumjua kwake kwanza alikuwa meneja mama yake. Alikuwa meneja, lakini baadaye kaja akapambana kaingia Wasafi. Nashukuru Nasibu, na Mungu azidi kukuongezea roho hiyo, na inshallah kisha kuongezea kuwa na moyo wa kuwa unasikia, lakini wacha nisaidie. Kwa sababu binadamu kwanza, nadhani wote tunajua, tuwe Waislamu tuwe Wakristo, tunajua kwenye matumbo mama yetu kwanza tunaanza kuumbwa sikio. Sikio. Alafu unakuja mdomo, mengine mengine anakuja. Lakini kwanza sikio, kama mjui leo bebeni, mjue kwanza tunaomba tunaumbwa sikio. Sikio maana yake kwamba lazima uwe msikivu. Na sikio lina tabia. Mabaya linasikiliza, mazuri linasikiliza, maamuzi unayo mwenyewe kwenye moyo wako. Kwa Nasibu, Mungu atakulipa sana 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 sana. Lakini na waandishi wa habari Mungu atawalipa mno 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 mno. Mmeanza kutusaidia siku nyingi, mnajua tunapita kwenye mishale mingi, lakini tunashukuru sasa na sisi tunasema hata wacha tuajiri wenzetu na wao vile vile waendeleze tasnia hii. Kwa hiyo leo tunamtangaza Zuchu, lakini vile vile hapa leo kuongea leo mitaani, na nyinyi mnaona kwa picha hii, kweli hawa watu focus yao haikuwa kujipendelea wao. Kwa sababu leo mimi ningekuwa labda kwenye upande wa redio au TV, hivi unaongea nini zidi ya kuwabania wasanii waliopita kwangu tu? Tumeelewana sijui? Tunaelewana pale tukitanguza sikio. Tukilitanguza sikio. Ningekuwa na mimi huyu saizi nguo huyu. Kaa pale, kaa pale, kaa pale. Lakini leo Nasibu na uongozi tukaona bora wachukulie watu wenye taaluma zao. Ndio maana leo tunamzungumzia hapa profesa. Profesa hata alipokuwa mwanzo kwa profesa hakuonekana profesa. Profesa tumemwona sisi kwa sababu tunaona huyu profesa. Makofi kwa profesa. Na salamu inaomba kabla jeje Zuchu. Profesa. Kweli. Lakini mbali na hapo ndugu zangu, sisi tuliamua kwenda mbele. Tukasema tushikane, mimi, Tale, Salamu na Nasibu, imani tupeleke muziki mbele. Lakini mwanzo tulikuwa tunachukuliwa kama nao nini? Lakini leo hawa nao nini tunaenda tunaona leo bwana mdogo tuna kampuni alafu tuko naye. Unamkumbuka Changope kwa alikuwa tika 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 tika. Umeona? Lakini leo atakuongea anaongea kizungu mashallah. Kwa hiyo la msingi tunatengeneza watu tuje kusaidiana. Lakini tuna bahati moja wa Tanzania. 2015 tulipata Rais Magufuli. Mzee Magufuli ana ndoto sana na sisi vijana. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye system huko vijana wako wengi mpaka la. Lakini na sisi tujue basi tunapochaguliwa, tunapoteuliwa, basi tumsaidie sana Mzee Magufuli. Kwa hiyo mimi hili naloliomba kwenu waandishi wa habari, 2020 ndio imeingia. Embu mzee katukopesha wema Mzee Magufuli, basi tumlipe kidogo, hususan mkoa wetu wa Dar es Salaam, aone mapinduzi yametokana na vijana, kapata kula nyingi. Asante mheshimiwa Salam, lakini nataka nimalize, kuna neno langu la mwisho tu. Uji uliopoa hauwezi kutuunguza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa heshima yako na kauli zako zilizothabiti kabisa na kutuambia kama uji uliopoa hauwezi kuunguza. Tutatafuta uji kama kuna sehemu uji upo, tujaribu hapa kutesti kama utatuunguza au hapana.